Natumaini uko salama popote pale ulipo, mtazamaji wetu wa Tanganyika TV ambaye unapata shauku ya kuifuatilia Tanganyika TV kwa habari ambazo ni za uhakika. Huku kwetu hali haiko sawa. Hali haiko sawa. Tukifika wakati wa mvua huwa tunapata matatizo tofauti tofauti, barabara kubomoka, majumba na kadhalika, na hali ambayo ilitokea juzi ndo kubwa kuliko. Kuna boti ilikuwa inatoka Uvira, ilikuwa imebeba abiria na mizigo pia. Walifika BARAKA salama, ila ghafla baada ya kumaliza kutoa watu abiria walikuwa kwenye ile waanze kutoa mizigo, hali ya hewa ilibadilika na pepo ilitomboka. Upepo ambao ulitomboka ulikuwa unaitwa Yanza, ni pepo ambao unakuwa unatoka kwenye kilima cha Ubwari, ndio kilisababisha hali ya hewa kutokuwa sawa na boti ikapasuka. Basi kuna baadhi ya wafanyakazi kama vile captain na sous captain na ekipage ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye hiyo boti, tumepata nafasi ya kupiga nao story ili tupate kujua ilikuwa vipi, walitoka Uvira saa ngapi na misukosuko ambayo walipitia na upepo mpaka walipofikia hatua ya kufika BARAKA na saa na dakika za ile boti kupasuka. Watatuambia mengi. Mimi ni Rashid Lusambo Brino, niko na Ab Design upande wa pili. Twende sambamba kuifuata Tanganyika TV ili uzidi kuelimika na habari ambazo ziko sahihi. Twende sambamba.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa majina anajulikana Nyenga Christophe Mlongecha, naishi jijini pale Ilakala pale Bubembe. Mie ni umoja kabisa mwenye nilikuwa natumika kwenye boti hii yenye ilitumika ajali pale juzi. Tulikuwa tuishafika kabisa, tulitoka Uvira, ilikuwa juzi kutwa.
Saa ngapi Uvira mlitoka?
Tulitoka Uvira masubuhi kabisa, tukakuwa simama pale Swima. Swima pale tukasimama upepo kwanza, tukatoka pale Swima juzi na 3 tukakuja tukasimama pale Sanza. Sanza pale tukapakua mizigo kidogo tukakuya. Ikabidi tusimame Lweba. Lweba tukakatala tatu tukasimama Lweba. Ikabidi tukuye kuona hali ya hewa sio mzuri kabisa. Kwa kweli tukafika hapa BARAKA, tulifika hapa BARAKA saa maduze.
Ndio.
Fika hapa BARAKA tulikuwa na kidogo wa watu, watu wakashuka, watu pale tu watu kushuka na hali ya hewa ikabadilika, hali ya hewa ikabadilika, mpepeo ikatoka kabisa mingi na boti ilikuwa kingaki bado ikingaki amo mzigo kabisa kutosha. Ikabidi tuanze pakua mizigo, kutupa mizigo mai, kutupa mabido, makese ya mapombe, tukatupa tupa yote mai, lakini haikuwezekana. Kisicho riski akiliki, boti ikapata ajali ikapasuka chini, ilifika chini ikapasuka na ndo gisi boti ilizamaka.
Tumshukuru Mungu, acha niseme nimshukuru Mungu kwa sababu hatukusikia habari ya maafa ya watu kuumia, ila vitu ambavyo vilikuwa viko ndani ndio viliharibika vya kutosha.
Kabisa sisi tunashukuru Mungu kabisa, watu wote walishuka salama na sisi wote tulipona kabisa, ila vitu mingi tu ndio vilipotea.
Na baada ya kupotea, ndio ni ajali, vitu vimepotea. Sijui wahusika wale ambao walikuwa wamebebesha ile mizigo yao mwalete kutoa Uvira kuleta huku BARAKA, sijui mlikuwa nao kwenye ule msafara ama wao walikuwa wamebaki kule ndo nyie mkatangulia. Na baada ya vitu kupotea, sijui walipopokea ile habari waliwaambia nini? Waliwaambia nyinyi kama vile wafanyakazi ambao mlikuwa mnafanya kazi kwenye ile boti, na ulikuwa kama nani mle kwenye boti?
Mie kama su kapteni wa boti na hivi tukingaliki hapa, lakini hatuyasikia habari yote ile jua kuhusu wa mwenye mizigo. Ama tulikuwa nabo mboti, wengine balikuwa tangulia ku BARAKA ndoko balikuwa.
Wewe nyumbani ni hapa ama nyumbani ni Uvira?
Nyumbani mie ni Bubembe, nilikuwa natumika kazi tu mwa boti.
Maana kupale ni Ilakala, mimi nilikuwa nafanya kazi mwa boti ambayo ulisema boti gani?
Boti ya Bunda.
Oh. Sasa sijui taratibu hasa mlikawia sana kupakua. Labda hapa kuna kuaga mila na desturi, mkitoka Uvira ili mpakue kuna kuaga processes ndefu ndefu ndio ziliwabana mpaka upepo ukaja kutokea. Ama ni kawaida tu, kwanza mlikuwa bado ndo mnataka kuanza kutoatoa mizigo, mlicheleweshwa kidogo.
Ewana, na sie tulishangala. Sie make tulikuwa tu tukingakia afika pale tu journée de bord kutoka mboti, kapteni akashuka journée de bord kufika tu kumchanga na ye kurudia muboti. Na pepo hapo hapo ikaanza. Batu make be walitoka tu ni batu. Sie peke ndo tulianza tupa mizigo, bade balikuwa ingia muboti tu tushaanza tupa mizigo kuona hali yawe inachafuka.
Labda kwa watu wa Ilakala, watu wa Uvira ambao wanafuata Tanganyika TV wanaweza kuwa na hofu sana, kwa sababu mtu akisikia habari kwamba boti Ilivunjika na ilikuwa imebeba mizigo na mlikuwa watu, kuna watu wengine roho zinakuwa ziko juu, labda ndugu yetu amefariki amefanya nini, ila wewe umepona na umemshukuru Mungu. Labda kwa wale watazamaji ambao wanaweza kuwa wanakutizama, unaweza ukawaambia nini na ipi message unaweza ukatoa kutokana na hali halisi ilivyotokea?
Kwa hali halisi ilitokea kabisa hapa, sisi tunashukuru Mungu kwanza kuona sisi wote tunapona. Hiyo ni kitu kabisa kushukuru Mungu, lakini ingekuwa sisi tunatukamatia pepo na tukamatia maeneo ya Lweba kuingia hapa Baraka, kusingekosa maafa kabisa ya watu kukufa. Jo, tulikuwa watoto, tulikuwa watu wazima, lakini tunashukuru Mungu. Sa Mungu tu alifunga kwa pepo tufike hapa tushushe watu, akisha pepo ikatokea. Bia biliharibika tu mingi ni bitu tu, lakini watu wote walipona kabisa. Ni ya kushukuru tu Mwenyezi Mungu.
Naona uko na chupa mkononi, ni baadhi ya vitu ambavyo viliponana. Kuna hata vitu ambavyo vilibaki mkaviweka hata fasi kidogo tofauti, yani vyote viliteketea, ama kuna baadhi ya vitu vimoja viliokolewa?
Vitu vingi kabisa viliteketea, na hii chupa ni vitu ni baadhi tu ya vitu vya tukwa logota logota au mai mkulopola pola boti, lakini vitu ilionekana kidogo ilikuwa mabido ya maesanse, mabido ya mazuto na fi kidogo za mazuto, lakini tulikuwa na kese sisa pepra ma 38 hivi, lakini kabisa kuko toka hata kese hata moya ya pombe zaidi ya chupa vide na vile vimabake tu vya vide.
Ulisema unaitwa nani, sio captain?
Christophe.
Sawa, huyu hapa ni Christophe, na sisi mheshimiwa Christophe, ile pale ndio boti yenyewe, ile imevunjika iko pale vipande vipande, ndio vipande ya boti yenyewe.
Ewa, vile ndo ipanda ya boti pale na vingine biko kule kwa maritime kule ndo kwa biko ndio.
Ndio vile pale. Tofauti na boti yenu, hakuna boti nyingine ambayo ilivunjika.
Hapa Mwemezi kulivunjika boti mbili. Sie tulikuwa kingaisha toka Uvira, tulikuwa mzigo na ingine ilikuwa ishakuwa ku parking hapa kusoko ilivunjika nayo.
Ile nyingine ilivunjika jina lake nini? Kwa sababu ulisema yetu inaitwa
Yetu inaitwa Abunda na nyingine ilivunjika hapa inaitwa Mkulwe.
Abunda. Sawa. Kapteni wako Titilera alikuwa hapa, ashatoka.
Kapteni ashatoka kidogo.
Na ule kipasha naye.
Ekipaje nano anatoka.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa tuko jijini Baraka. Na huku ambako tuko tunapatikana si kama Tanganyika TV ni Mwemezi, na hili tukio ambalo tunatoka kuongea na su captain wa boti ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina Nyabunda.
Ya Abunda.
Ni boti ambayo ilikuwa inatoa mizigo Uvira kuleta Baraka. Walifika salama kama ulivyopata historia yake mwanzo mwisho, walivyokuhadisia, walivyotembea mwanzo mpaka mwisho, mpaka walipofika hapa hapa Baraka, boti ikapasuka na upepo wa bahari.
Kwa majina mi naitwa Dariste Elia. Mi ni mkaaji wa Mwemezi ya tatu. Kweli hiyo boti majuzi ilipasuka. Nilikuwa nashota mai hapa Kutanganyika, boti ikapasuka. Ikapasuka na ile pepo ilikuwa ya mingi ikapasula boti. Kisha kukua pale bagarso bakatwambia, hey, boti inapasuka pale. Sasa mimi nilikuwa tu nashota mai, sikuenda pale kwenye iliharibika.
Ulishuhudia tukio
Nikaona sasa tukio, watu bakasema kabisa boti inapasuka, nikaanza ona kabisa wanaanza leta vimoya vifaa vyenye ilikuwa mboti, sawa vile pombe banaanza kunywa zenye balipewa pewa na bale baboti na kusaidia saidia bale baboti kupakula ile mizigo. Kweli tuliona hiyo tukio na nilishuhudia kwa sababu niliona walikuwa na mapombe
na vijana pale walisapoti, walionyesha upendo wa kusaidia.
na wakaanza leta upendo wa kusaidia ile vile vifaa vya vilikuwa mule.
Labda unaweza kuwa na lipi la kuongea kwa sababu ulionaga tukio na ile halisi.
Mie lipi la kuongea, siwezi ongea mingi kwa sababu kweli tunaweza kinaweza ongea sana tu ni pole kwa wale wachuruzi na pole kwa mwenye boti gisi vitu viliharibika. Ili tunaweza wapatia pole. Hata pale jana tuliona meya wa mchi wa hii yetu jiji alitembea tembea kuangalia angalia gisi maboti ilipasuka. Haikukuwa hiyo moya tu ya Mwemezi, na zingine ziliharibika kule kumatata kuporo ya JMC za kutoka Tanzania. Nao balitembea tembea, ba meya akaanza leta pole yake kwa alifika hapa Mwemezi, gisi tulisikiaka kwa information ya radio pale jana, balifika hapa Mwemezi bakatia pole, bakafika kule kwa JMC pole, balitembea tembea ile yote journée yote ya pale jana gisi balitembea.
Sawa sawa, basi mheshimiwa, we endelea na kazi. Naona bado ngali kazini pia, na samahani kwa kupotezea saa kidogo za kazi.
Sawa sawa. Sana mimi nashukuru, mwende salama. Na mimi ningali mkazi wa rafiki zangu.
Asante. Okay.
Okay.
Nikiwochewa bya Mungu, nikuchewa bya Mungu abwe
Ndio.
Kwa hiyo ajali ya Lusaka lekolo abile situkia me bahati yangine toita kusakia batu mbwato me wachule imwichu yachule mlulukulu
Obendo bobole
ola mnyaka inimanya sasa ununkende yungo kini kungo kibucha anza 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 ipata mnyaka kuchiwa anza ske tabile mwaye totocha tuingila fasi beni eleva tutulenge cha watu tabile mwaye tulenge cha watu basi tabile una badebardere watu saidi sakia mchiko ye mapema lakini babilo zuba sana labu zuba bechu benyewe mune boti yo lanji pakula mchiko ni tupa ewi mona sasa twanji tupa mchiko baadaye nabo sasa bacho saidie itupa mchiko baadaye twawingila mperte.
anza.
Kwa hiyo watu wale mpaka abile elinde moyo kungona boya yabingila mkongo wa watu wabingila mela mele linde yotobola watu unomanda bula watu bungila mele linde na mpaka bino mkongo wa watu tuikika mwanya tabile kini tole shukuru mwana ombe imona batu babiloona
Ndio.
na michiko iya omba na yaomba sana no chile kreti chama onda
Chama on. Na mubile mwete kreti chinga ndo chama on.
tabile na kreti omo 700 kreti ndiyo.
700 kreti. Chinga chalo mone.
Sasa chabilo mona hesabu sina changala mpaka wa mona ba kreti cha vide hesabu li ana mpaka tu ane ase to konte kama chile chinga chabilo mona
Nabonge umboko olo ono bobila olo ono bala bobila au nabonge umbuka ole bobembe.
umbuka ule wabembe
Umbuka ba.
mbuka wetu ikiwa oswima
Basi maski no umbuka ba manyansao siusu aksida o no na binge na binge tuju.
ndiyo umbuka nike ekolo babilo manya mpaka nike dereva bilotoma telefone pale owela bandu konto apata ajali na bino mna lalo lusuku tobilo mbucha mama patrone wa boti na bino tulinake ano me twamtuma fasi fulani atulondele sua isa kyanchanga ule mbwa ule wabundula nkongole ule maki
Make mpaka bino mkongo wa watu ele maki.
nemombeka ele maki
Sawa, twashukuru manga sana.
ndiyo.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.